نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu Waislamu, hakika miongoni mwa miujiza wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Nabii Muhammad afdalu salatu wassalam, miongoni mwa muujiza wake na kuonekana ya kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika, ni kutusimulia mambo ambayo yatakavyokuwa katika zama za mbeleni wakati yeye hatopatikana. Hii ni kuonyesha kwamba kulikuwa na Mola wake au yupo Mola subhanahu wa ta'ala aliyekuwa akimfunulia, sababu la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua siri isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo kukapatikana mmoja yoyote akafahamu mambo yatakavyokuwa maisha ya mbeleni, tayari ni moja katika sababu za kuonesha kwamba mtu yule ana mawasiliano makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ile Mtume Muhammad akazizungumza zama ambazo tuko nazo leo zinafahamika kama akhiru zaman, nyakati za mwisho tulizo nazo sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumza zama za mwisho, akazitabiri, akatuambia mambo, akawaeleza masahaba. Lakini muhimu zaidi ni ujumbe huu utufikie sisi ambapo leo ndio tunaishi katika zama hizi. Lakini kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajataja mambo na kuzungumza wakati huo, akatoa wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi min hadithi Abi Huraira, na katika tamshi lingine min hadithi Anas bin Malik, qala alayhi salatu wassalam, isbiru fa innahu la yati alaykum zamanun illa walladhi ba'dahu sharru minhu hatta talqaw rabbakum. Anas anasema, akanukuu maneno haya, awaambia wale waliokuja wakati umetokea fitna, wakati wa kama sahaba amekaa muda mrefu, ni Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, amekaa Anas miaka 103. Kwa hivyo hizo zama, katika hizo zama Anas akazipata kidogo zikiwa mwisho mwisho wa kufa katika masahaba Anas bin Malik. Watu wakaja kwa sababu yashatokea yale Mtume ameyasema, akawaambia maneno haya haya, isbiru, vumilieni, fa innahu la yati alaykum zaman, kwa sababu haziji zama kwa watu illa walladhi ba'dahu sharru minhu, isipokuwa zile zinazokuja ni mbaya kuliko zilizoondoka. Yani zama zikija, afadhali zama zilizopita. Anas akamwambia hata talqau rabbakum, maneno haya haya, Taishi hivyo mpaka mkutane na Mola wenu. Ina maana tutaishi, watu wataishi hali hiyo zama hizo za mwisho, itakuwa hali ni hiyo mbaya mpaka siku ya Kiyama. Sababu ndio hata talqau rabbakum, mpaka mkutane na Mola wenu. Hakutani mtu na Mola wake ni mara mbili, ima afe au afufuliwe baada ya kufa, ndio mtu amekutana na Mola wake. Kwa hiyo ina maana zama tulizonazo ni mbaya, sisi tunaona kwamba tunaziona ni mbaya na hali ni mbaya, lakini si kwamba ubaya huu unamalizika. Ni kwamba kila zama zikija, zikienda, zikija zingine zinazidi kuwa mbaya zaidi, kama watu wanavyoshuhudia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa wasia kwa Muislamu, isbiru, vumilieni. Kwa hiyo kila ukikuta mambo ni mabaya, maana yake ni hiyo. Kila ukija ukiona hali ni mbaya, mambo yanazidi kuwa mabaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi tu kwa kupenda, alikuwa akitoa wahi. Kwa hivyo ni lazima itokee ili awe mkweli, na ni lazima iwe mpaka mwisho wa dunia ili mtume awe ni mtume wa kweli. Isipokuwa hivyo utakuwa kuna shaka kwa mtume, na mtume hakuna shaka kwake. Ndio naambiwa taatu tasdiqu fima akhbara wa taatu fima amara wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Kumwamini mtume, tasdiqu fima akhbara, lazima ukubali yale aliyosema. Ametoa habari hazikuwepo, lakini zitakuwa kwa sababu ni mtume, ni ukubali, na leo tunayaona. Kwa hiyo ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa sisi Waislamu. Sasa zile shari ni zipi? Tuingie tuziangalie zile shari Mtume sallallahu alaihi wasallam akizizungumza zitapatikana katika zama za mwisho. Ni zipi hizo shari? Mtume anazizungumza moja baada ya nyingine katika nukuu za hadithi hapa na pale zilizokuja katika riwaya tofauti. Shari ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kuifungua. Mtume anatufungulia sasa zile zama za mwisho na zile shari zake zikuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal hadithi inda Muslim, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatiyanna ala nasi zaman, zitawajia watu zama, la yadri alqatil fima qatal wala almaqtulu ala ma qutil. Anazifungua Mtume zile shari na sisi tunaziona shari hizo zinaendelea. La yatiyanna ala nasi zaman, shari ya kwanza ishike hii, zitawajia watu zama hizo za mwisho, la yajri alqatil fima qatal, aliyeua hajui kwa nini nimeua, wala almaktulu ala ma qutil, aliyeuawa hajui kwa nini ameuawa. Watu wanakaa wakiamka asubuhi wanakuta mtu ameuawa. Kama anaweza kusimama yule bwana akaulizwa, mbona umeuliwa? Asema sijui. Aliyeua, mbona umeua? Atasema sijui. Nyinyi mnajua kuna visa sasa zimetokea, anaingia mtu msikitini kama hivi, ana silaha nzuri tu, pa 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 pa, anawapiga watu. Anaulizwa vipi? Chizi yule, yule alikuwa ni chizi. Kwa hiyo tuyawache hayo ni chizi. La yadri fima qatal, hajui yeye mwenyewe kwa nini nimeua. Wale walioko msikitini wala saji wakiamshwa, mbona mmeuawa? Sisi tunaswali hatujui. Usishangae, ni mtume ashazungumza. Ni zama za mwisho. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min alamati saa, hakika alama za kuwa ulimwengu utakuwa umeisha, yurfa'u raf'u al-jahl, raf'u al-ilm, elimu itakuwa hakuna, wa yuthbitu al-jahl, ujinga utakuwepo, wa takthuru al-zalazil, ardhi itatingishika sana, kila wakati ardhi inatingishika, wa yakthuru al-harju, alafu kutakuwa na wingi wa harju. Qila wa mal harju ya Rasulullah, hiyo harju ni nini? Asema al-qatlu al-qatlu, mauaji mauaji. Wafalestina wanauawa, mgonjwa anauawa, mtoto mdogo anauliwa, mtu mzima anauawa, mwanamke anauawa. Fima kuti, mbona umeuliwa? Hajui. Fima qatal, mbona umeua wewe? Hajui. Tusongee sharia pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja zama za mwisho. Sharia pili, hadithi ya kharaja Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala alayhi salatu wasalam, la yatiyanna ala nasi zaman, Zitawajia watu zama, la yubali almar'i, hatojali mtu, hasa Muislamu hasa anayekusudiwa hapa, min aina akhadha mali, mali yake ametoa wapi, am min halali au min haram. Kharaja Imam Muslim. Hajali mtu, zitawafikia zama za watu, zama za mwisho hizo ndizo hizi tuko nazo sisi. La yubali almar'i, hatojali mtu, si kwamba ana wasiwasi, hajali mali yake imetoka wapi, min aina akhadha mali, mali yake amechuma wapi, wapi ametoa mali, am min halali, ametoa kwa halali, am min harami, ametoa kwa haramu. Hajali, bora awe na mali, bora awe na pesa, bora awe na maisha mazuri. Hajali mtu. Watu hawajali, wanataamali na ghish, hafanya biashara, hafanya ghish, holding, hawaibia watu, amwambia hii ni safi na si safi, hii ni quality na si quality nzuri, hii yatoka Dubai na yatoka Kenya. Hajali, bora apate pesa. Akishanunua kwenda potelea mbali, akwambia riziki man tasha. Pia mimi natafuta riziki yangu, na mimi nataka kuishi na watoto na nyumba ya kukodisha na mayubali, hajali. Zitakuja zama hizo, tunashahudia sisi mambo haya. Sawa ghasbun wa nahbu, sawa sawa ni kupora, kunyang'anya, au sarika, kuiba, au dhulm, mtu anadhulumu, au riba, au watu wanakula riba. Hawajali. Waislamu endesha magari makubwa, naishi majumba mazuri, lakini min aina? Min riba, riba. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wale wanaotaamali na riba, Waislamu leo maisha yao ni hayo, hajengi, haendeshi, haowi, hazai, hafundishi, mpaka kule riba. Tena nakwambia wewe utaishi vipi? Nakuuliza hivi, utaishije wewe? Ndio zama hizo tumeshazitabiri. La yubali almar'i, hajali mtu mali yake yatoka wapi, bora awe na mali. Mali nyingi katika mikono ya Waislamu, lakini za haramu, chafu. Sallallahu alaihi wasallam. Leo unamtumia mtu Muislamu, unampigia simu, nataka kutumia pesa, akwambia usitume namba hiyo, inafuliza. Kama maneno ya Waislamu, usitume na hiyo namba, inafuliza. Au unamtumia ghafla mali, kwa anakupigia simu, wewe vipi bwana, ungenipigia kwanza. Kwa nini Muislamu mzima anakuwa hali hiyo? Sasa amechukua deni, pia hataki kulipa deni, deni chafu pia hataki kulilipa. Tumwambiaje Muislamu? Si ulipe basi hiyo fuliza umalize, alafu utubu, usoshe hiyo mikono basi. Pia hataki kulipa, akatubia. Haya, kuna simu hizi, lipa mdogo mdogo, lipa mdogo mdogo, lipa. Sijui mimi hukumu yake, lakini nyinyi mwazionaje ni Waislamu? Hizi simu kweli ziko sawa hizi? Mbona msiangalie dini kwanza alafu ndio mkachukua? Akwambia hii biashara yafaa. Sijui mimi. Lakini kweli yatisha hii biashara. Lakini ukiwa na shaka na kitu katika dini, wacha kwanza. Dama yaribuka ila ma la yaribuka. Mtume amwambia Hasan mjukuu wake, wacha linalokupa shaka, fuata lile ambalo halikupi shaka. Lakini ndio maisha, ma yubalu almar'i, watu hawajali. Bora awe na simu kubwa, bora naye ana gari kubwa, bora ana mke mzuri, naye ana nyumba nzuri. Ma yubali almar'i. Na katika alama za saa, kiyama kimemalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma istifadatul mal, kisha Waislamu kukusanya mali nyingi kwa njia ya haramu. Ni katika alama za kiyama. Ukiona Waislamu, Mtume asema ukiona Waislamu wana mali nyingi, subiri kiyama. Thumma istifadatul mal, kasratu tharwa biaidi almuslimin min alamati saa, mali kibao mwenye mikono ya Waislamu katika alama za kiyama. Hajawaambia Waislamu wasitafute mali, tafuteni mali lakini kwa njia za halali. Kuwa na mali nyingi lakini kwa njia nzuri. Futa mali utakao, ni halali kwako, lakini sio wasila ya riba. Usitaamali na mambo ya haramu, usitaamali na mambo machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya ayuha nasu ittaqullah, enyi watu muogopeni Allah, wa ajmilu fi talab, alafu tafute riziki ya halali. Fa inna rizqa Allah, kwa sababu riziki ya Allah la tunalu bima'siyati, haipatikani kwa kumwasi. Huwezi chinja ua ndio ukachukua.
Hakuna riziki hiyo. Nyonga alafu ndio pate wale vijana mapanga wale, piga alafu ndio chukue. Riziki ya Allah haipatikani hivyo bwana. Hiyo riziki yako ya shetani, ya Mungu haitafuti hivyo. Tusongee mbele katika hizo shani Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo amezitabiri akhiru zaman, maudhu ni akhiru zaman, zama zetu. La yatiyanna ala nasi zaman, hadithi ya Abi Hurairah, au la yakunanna ala nasi zaman, au la yatiyanna ala nasi zaman, kutawajia watu zama, zitawajia zama watu yastahiluna alhira, watahalalisha alhira alfarj, tupu, watahalalisha uzinifu. Walharira, hariri ni mavazi ambayo ni haramu kuvaa Kiislamu. Nguo ukiiona nzuri laini ni katika mavazi yanavaliwa na wanawake. Uislamu umeharamisha wanaume kuvaa hariri. Sawa sawa leo kusema yastahiluna alhira, watahalalisha uzinifu kama ilivyo leo. Leo imekuwa zinaa ndio ndoa, ndio maisha haya. Mpaka ukitaka kuoa kwanza waambiwa tujuane, mjue kwanza, alafu ndio hata wazazi ukipeleka posa wakuuliza mmemjua, unamjua, ushajuana. Yaani mpaka wazazi wamekubali kwamba binti yangu kwanza mpaka uzini naye alafu ndio uje umuoe. Hujasema na mdomo, lakini maana ya kumuuliza yule kijana unamjua, maana yake ni ile unamjua, huwa ina maana makubwa. Wale wazazi wakiuliza hilo swali, usilijibu haraka wewe kijana ukasema ndio, na wewe una swali, una madevu, una imani. Wale wazazi wakikuwa ndio namjua, watakuangalia vizuri, hata huyu pia. Maana lile swali lina maana makubwa. Sasa wazazi wamekubaliana pia kwamba mtoto ukimtaka mpaka umchukue uende ukastarehe naye alafu ndipo uje muelewane huko. Mwanzo si wenyewe washaelewana. Ittikhadhu siddiq wa siddiqa ni jambo halifai, haramu kuchukua girlfriend na boyfriend. Lakini nini? Yastahiluna alhira, watu wanahalalisha zinaa wenyewe. Wasaili zina na ni nyingi wasaili. Walharira, wanavaa mavazi ya kike. Unamuona kijana ana kipuli, mfano wake leo kijana ana kipuli, kijana ana shanga, kijana ana mkufu, kijana ana kishauku, kijana amesuka nywele. Hawa waimbaji imbaji mnawaona nyinyi leo. Unaona maisha hayo, wanawake ni kama wanaume kama wanawake na wanawake kama wanaume. Wanawake wanavaa suruali, wanavaa mashati, mwanamke anapiga bukta na jezi, anaenda kucheza boli bukta, na wanadhaminiwa na watu wakubwa hilo boli, na kuna boli la wasichana ukiangalia wasichana wa Kiislamu, watu wanacheza boli, imekuwa ndio raha ya maisha yetu, ndio furaha. Watu wengi sisi Waislamu leo mpaka boli, oh. Waislamu wanacheza mpaka misikitini kwa sababu ya mpira. Wal harira, watahalalisha mavazi ya kike. Wal khamru, watahalalisha na ulevi. Unamwona mtu ameshika ulevi kabisa, anakwambia cheki shamba namna ilivyo, waiona shamba yangu, aita shamba, ona shamba mpya. Mwingine anakwambia maini, ona maini hayo. Ukiangalia hivi ni ulevi. Walharira walkhamru, wanahalalisha na ulevi. Walmaazif, na ngoma. Maazif ni kila ala inayopigwa ikatoa sauti watu wakacheza na kuimba, inaitwa maazif, ala za muziki. Maana yake wanahalalisha na ngoma. Waonaje muziki ulivyobeba watu leo? Waonaje Waislamu katika majumba ya Waislamu? Waonaje majumba ya Waislamu wanastarehe na muziki, hawana cha kustareheshwa, wastareheshwa na muziki. Simu za Waislamu zimejaa muziki. Ni oh, mwana Muislamu kijide kidogo hivi, kijide kidogo, kama mwana mtoto kijide kidogo kiko round, angoja kiwasha toroka, kijide kidogo, watu mkishike vijana mpaka watu wazima wanahalalisha. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudhillu an sabilillah wa yattakhidhaha huzwa wabashirhum bi'adhabin alim. Kuna baadhi ya watu wananunua maneno ya upuzi, lahwa alhadith, Yudhillu an sabila, wanaopoteza watu katika njia ya Allah. Ibn Mas'ud anasema wallahi walladhi nafsi biyadi huwa al-ghina, na hapa na Allah, hayo maneno ya upuzi ni ngoma je, na miziki, hakuna kitu kingine. Waislamu wasubiria aya, waambiwe muziki, inna sijui muziki haram. Hii ndio aya je, ni ngoma. Masahaba ameelewa hii Qur'an ni miziki haram, lakini la yatiyanna ala nasi zamani yastahilluna alhira wa tahlalisha uzinin walharira, na mavazi ya kike, walkhamru, na ulevi, kullu ma khamara alaqli wa ghatta wa akhraja an sihhati wa i'tidali, kila ambalo linaifunika akili ikaiharibu ikaitoa katika uzima wake na usawa wa mwanamke. Amelewa bana, usione hivi amelewa shekhe, ako hivi na mwanamke wa macho hivi shaku, amelewa. Kila ambalo linaharibu kichwa na kinaifunika linaitoa katika uasilia wake kile kichwa na usawa wake, toa kabisa, hayupo, ni haramu, usitumie Muislamu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Lakal hamdu ya rab kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin afdalu salatu wassalamu ala alihi wa sahbihi wa man wala. Katika hizo shari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametabiria katika zama za mwisho, asema la yatiyanna ala nasi zaman, hadithi sahihi inda Bukhari, la yatiyanna ala nasi zaman, zitawajilia watu zama, alqabidu fihi ala dini kalqabidu ala aljamb, alqabidu fihim ala dini, aliyeshika wakati huo dini yake kisawasawa, kalqabidu ala aljamr, ni kana kwamba ameshika kaa la moto. Mambo mabaya, shari ni nyingi, fitna ni nyingi, hali ni mbaya, mpaka atakayeshika dini wakati huo ni kana kwamba ameshika kaa la moto, anateketea. Dini iko mbele yako, fitna ziko kulia, fitna ziko kushoto, fitna ziko juu, fitna ziko mbele, fitna ziko nyuma, fitna ziko mbele, fitna ziko kwako. Umeshika dini, umeshika dini, inakujia mali ya haramu nyingi, una dini. Shika dini uungue, uumie, ufe na njaa, hata baiskeli ya kupeleka huna, maana uogopa Mungu wewe, unakufa umia. Au itupe kutulia mbali kule mbele, na mimi niishi, Mungu atanisamehe. Tupa dini. Vijana zimejaa nyingi, mpaka anaishika dini leo kama ilivyo amepitwa na wakati, anaonekana katika jamii yuko nyuma, wa hakadha, na mifano kama hii, huyo vipi, yule hivi, ana yule anajifanya, yule anakaza, yule maneno. Yani dini ina fitna zinakukabili mpaka unasema ah, inaonekana mimi niko kwenye makosa, mbona hawa watu wote usema, kumbe wewe ndio uko katika sawa. Lakini namna ya fitna na wewe ukaona ah, wacha niachilie. Mpaka wengine wanakuambia chef, legeza legeza kidogo, mambo sio hivyo. Na wewe ukaona ah, ni kweli, acha nilegeze legeze. Usilegeze chef, maadam anta ala alhaqa, usilegeze. Kaza kwanza, wakija watu kwamba legeze legeza, ndio kaza sasa. Huwa mgumu zaidi, maanake dini ndio maisha yako, ndio rasilimali yako. Na mtu anaweza kuwa na maadui kwa sababu ya kuishika dini, mpaka mkewe, mpaka bibi yako, kwambia dini yako peleka msikitini, mambo ya dini na wanaume wenzako. Omar bin Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi, siku moja yuko ndani ya nyumba yake. Haya mambo yaanzi leo, amsikia mkewe yuko ndani ya nyumba. Omar ibn Abdul Aziz ashaingia nyumbani, mkewe yuko rumu nyingine, hajui kwamba mume wangu yuko ndani ya nyumba, lakini mkewe akereka sana na dini ya mumewe kama ilivyo. Ndio kaona kuna majumba mengine ukifika kuna idi mbili, kuna idi ya baba alafu kuna idi ya mama, nyumba moja, na baba anapeleka nyumba. Wanawake hao sallallahu alaihi wasallam, amsikie mkewe asema arahana Allahu minhu, na asema amin. Allahumma arihna minhu, qala amin.
Manake Mungu tupumzishe na huyo mtu ametutokesha kila siku sunna, tauhidi, shirki. Tumechoka bana, muondoe basi tupumzike. Yani muondoe kwa ulimwengu. Mke amefia Fatima binti Abdul Malik, ndiye mkewe. Arahana Allahu minhu, Allahumma arihna minhu, katika lafzi Allahumma arihna minhu, qala amin. Na hiyo yuko ndani anasema amin, maana yake Allah iitikie hii dua, pia mimi nipumzike, nimechoka na wao. Wao wamechoka na mimi, pia mimi nimechoka na wao. Umar bin Abdul Aziz. Ndio maulama wasema hadha ashaddu ma yakunu min al-ghurba, wallahi hili ni zaidi ya ugeni kuliko hata mgeni anaishi aliyekuja nyumba yako. Wewe unaishi nyumba, wewe umeshinda mgeni, yaani mahali ambapo hata watu wako family, watu wako hawakuhitaji kwa sababu ya dini yako. Huo ni ugeni mchafu zaidi kuliko ugeni. Shaddu ma yakunu min al-ghurba idha kana al-insan la yajid ma yansuru hatta min ahli baiti, mtu hapati wa kumnusuru hata mkewe, hata mkewe shekhe akwambia mimi namuona vile vile dini yake, hata mimi nichokesha mkeo shekhe pia. Hadha shaddu ma yakunu min al-ghurba, huu ni ugeni zaidi zaidi ya ugeni. Sallallahu al-afiyatu wassalam. Nzama hizi tuna yatiyanna ala nasi zamani alqabil fihi ala dini kalqabid ala jam. Lakini yote tunayosoma usisahau wasia wa Mtume, isbiru, vumilia. Sio sema sasa tufanyeje? Haya shekhe, tutaishije? Na si hatuna pesa, na hizo pesa hupatikana njia hiyo. Isbiru, vumilieni. Hakuna silaha inayoweza kumwokoa Muislamu duniani na akhira kama kuvumilia katika matatizo. Hakuna. Ma utiya al-abdu awsa'a min as-sabr, hajapewa mtu kitu kipana utajiri katika dunia hii kama kupewa subra akavumilia mambo. Hakuna, hujapewa tena. Vumilia, hali ni nzito Waislamu, tuvumilieni. Bila kuvumilia utaibika, utazirika tena peupe. Tuvumilieni, hali ni mbaya. Ukiwa na mke mmoja ataongeza wa pili, una pesa, vumilia. Huna mke, vumilia. Huna pesa, vumilia. Una njaa, vumilia. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Ista'inu, takeni msaada kwa bisabri was-salah, kwa kuvumilia na kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, Mungu yupo pamoja na wenye kuvumilia. Wasikiaje ukiwa pamoja na Allah? Mungu pamoja na wewe. Wewe ambia umeona ule mzee, ule mtu mzima sana, mtu wa maana, lakini yuko pamoja na wewe, wasikia raha, maana utasikia sifa zake. Je, Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye akiwa pamoja na wewe. Tuingie katika sharti. Katika hizo sharti Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yakunanna ala nasi zaman, zitawajia watu zama, yuhallikuna fil masajid, watakaa humu misikitini vikao vikao, hilak hilak, wako vikao vikao, au wako magrupu group, wamekaa wanakaa misikitini. La tahumu illa dunya, vikao vile hakuna linalowashughulisha ni dunia. Ukienda pale unakuta kuna kikundi, ukikisongelea wanazungumza mambo ya biashara. Ukisongea mbele kuna kikundi, ukikisongelea wanazungumza mambo ya boli. Msikitini, nilikwambia nitakufunga jana. Ah, wewe wacha bana. Tatu bila. Nilikwambia wewe ndani ya msikiti cha watu wamekaa. Zama hizo ukisongea mbele pale watu wanazungumza matatizo ya wake zao ndani ya msikiti. Fala tujalisuhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikae na watu wao. Fa inna laysa lillahi fihim haja, fa innahum laysa lillahi fihim haja, kwa sababu Allah pia hana haja na watu wao. Usiketi na watu hao kwa sababu Allah hana haja nao. Ukikaa msikitini unamwona mtu amekuja bwana, azungumza siasa bwana, siasa bwana, haki ya Mungu bwana, mpaka yoja na mwanasiasa bwana, mtampa huyu, mtampa huyu. Usikie wewe ukasikiliza maneno kwa kwende zako.
Lam tubna lihadha, haikujengwa misikiti kwa sababu ya hiyo. Mkiingia zamani misikitini unakuta watu wamekaa pale, kuna darasa hapa, kuna halaka pale, kuna hifdhul Quran hapa. Zamani tukijua misikiti hivyo. Leo ukienda mjini kule utakuta kuna misikiti mingi, mbele pale kuna baraza imejengwa kama vile baraza mzuri, inawachunga na jua na mvua. Kuna wazee ukaa pale. Hebu songea usikilize wale wazee wanaozungumza. Wewe songea tu pale, siku moja ukiona wale wazee songea pale ukae usikize. Wallahi utawasikia wanazungumza watu. Watu huyu nani huyu nani? Muangalie vile afanya kazi gani msikitini je? Au na yuko nje? Pale ni msikitini pale. Huu ni msikiti, pale ni msikiti. Ile baraza ni msikiti. La tujalisuhum kaina fa inna laysa lillahi fihim haja. Allah subhanahu wa ta'ala ana haja nao. Waislamu, kwa hivyo hiyo ndiyo hali ambayo itakayokuwa zama za mwisho. Kwa hiyo Muislamu mwenye akili, al-aqil la yabqa bimithli hadha al-fitna, mwenye akili hawezi kubakia katika fitna hizi. Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Fafirru ila Allah, nakimbia unakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya fitna. Fafirru ila Allah wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Fasau, ikitajwa kwenda kwa Allah, Allah hukuambia kimbia. Yote ya matamshi maana yake kimbia, usikae. La tamshi, usitembee, kimbia. Fafirru ila Allah. Ukiona hii ni fitna, unakimbia kwa Allah, unaachana nayo. Hii ni shari, unakimbia kwa Allah, unaachana nayo. Step za kukimbia kwa Allah, step ya kwanza, kama huwezi kutoka katika ile fitna iliyokubali, unavumilia. Step ya pili, unaomba dua, ya Rabb, kama Allah alivyotuambia fafiru ila Allah, akatupa ustainu bisabri wasala, unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Changanya bwana, maisha magumu, usiende ukaangalia nyota. Nyota yangu imechukuliwa. Una nyota wewe? Una nyota gani? Hatuna nyota sisi. Tangu lini tukiwa na nyota? Nyota zile kule, hawa waganga waganga wajana na wao. Maisha yangu matatizo nyumbani kwangu, vumilia. Siende kwa mtu akakusumbua sumbua kichwa. Wewe una fafiru ila Allah. Allah akitaja duniani husema famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Tembeeni, tembea tu relax, usio na wasiwasi. Nendeni mkatafute riziki, lakini tembeeni, msikimbie. Leo imebadilika, angoja watu Ijumaa waenda kutafuta dunia. Tuanza kubwa kumbwa, waenda duniani. Haya watu wacha msikitini, yani ibadilika. Ukija kwa Allah kimbia, ukienda duniani tembea. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma ansur al-islam wal muslimin, Allahumma ansur ikhwanana al-mazlumin fi Palestine, Allahumma ansur ikhwanana al-mazlumin fi Palestine, Allahumma ya rabbi ansurhum, Allahumma ya rabbi ansurhum. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قوموا للصلاة.